Magazeti mtazamaji wa TBC1, leo ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 16 Mei mwaka 2015. Gazeti Habari Leo, habari kubwa ni ile inayosema JK aagiza kidato cha 5 na 6 kila kata, awataka ma RC, maofisa elimu waanze ujenzi mara moja. Lengo kila atakayefaulu kidato cha 4 aingie kidato cha 5. Habari kwa kina ni ukurasa wa pili. CCM yaituhumu CUF kuingiza wapiga kura Unguja. Waliojaribu kumpindua Nkurunzinza wakamatwa. Ni majenerali watatu, kiongozi wao bado anatafutwa. Wakimbizi wa Burundi waliosalia Tanzania wafikia 120,000. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kumradhi, gazeti la Uhuru lenyewe linaandika viongozi mapinduzi Burundi wakamatwa, yumo waziri wa zamani, vigogo wawili wa polisi. Nkurunzinza awashukuru wanajeshi na wananchi. Serikali yasema uchaguzi utaendelea kama ulivyopangwa. Hii ni serikali ya Burundi. Uganda yalia na muasi kortini da vijembe vya tawala bungeni. Hizi ni habari mbalimbali zilizopewa uzito wa kipekee katika gazeti hili la Uhuru Weekend kwa siku hii ya leo ya Jumamosi. Gazeti Nipashe lenyewe linaandika Rais Nkurunzinza arejea Bujumbura, kiongozi wa jaribio la kumpindua na wenzake wakamatwa. Habari kwa kina ni ukurasa wa 4. Lakini vile vile kuna habari iliyopewa uzito wa kipekee inayosema Lowassa atikisa jiji la Arusha. Habari hii inaandikwa kutoka huko mkoani Arusha. JK awabeza wanaoziita shule za kata yebo yebo. Habari kwa kina ni ukurasa wa 4. Burundi bado tete, viongozi jaribio la mapinduzi wadaiwa kutiwa mbaroni. Nkurunzinza atua Ikulu kinyemela, asamehe waliompindua. Milio ya risasi ya rindima karibu na Ikulu, UN yatoa onyo. Wapinzani bungeni waikabako CCM wasema imechoka, imelegea, haifai kuwaongoza. Uchafu wakosesha nyama wakazi Dar es Salaam. Lakini vile vile kuna habari picha inayoonyesha wanajeshi wa Burundi wakishirikiana na polisi wa nchi hiyo kutoa maelekezo kwa raia, ikiwa ni mkakati wa kurejesha hali ya amani na utulivu nchini humo. Magazeti ya michezo na burudani yenyewe maalum kwa kuandika habari za michezo. Gazeti Bingwa lenyewe habari kubwa inasema Pujin aichambua Yanga, aeleza mikakati mizito kuijenga Yanga mpya, awataja Okwi Ndemla, asema Msuva bado sana, atangaza hali ya hatari kwa nyota wake. Habari kwa kina ni ukurasa wa pili gazeti hili la Bingwa. Wenger noma anasa kinda la miaka 11. Arsenal wameshinda mbio za kumfukuza kinda mwenye umri wa miaka 11 kutoka timu ya Luton Town. Huyu anaitwa Charlie Patino. Ahmed, hii utaielewa zaidi. Champion, gazeti Champion maarufu kwa michezo na burudani lenyewe linaandika Ngasa amfunika Samatta kwa mkwanja, wa South wamlipa shilingi milioni 300. Wawili wapigwa risasi uwanjani Temeke. Hili ni gazeti la Champion. Simba yatenga shilingi milioni 200 kuimaliza Yanga, ya mnasa ndugu wa Tambwe. Hivi.